Nilipigiwa simu asubuhi, sijui saa 6, sijui saa ngapi, nikaambiwa nikimbie Bosongo, na anaitwa Sister Matilda, ni head teacher kwa hiyo shule. Nikamuuliza kuna nini, mtoto ni mgonjwa, hakunieleza, akaniambia kimbia. Nikafika katikati akanipigia hujafika, nikamwambia kwani kuna nini? Kufika huko akaniambia nikae, mtoto anashughulikiwa. Nikakaa kidogo, nisikukaa, nikasema nataka nione mtoto akishughulikiwa. Nikaingia kwa room next, hakukuwa na mtu. Nikaingia kwa room next, hakuna mtu. Nikaingia room ya tatu, hakuna mtu. Ananiambia eti mtoto anashughulikiwa, weka. Nikasema hapana, mniambie ninaenda na mtoto wangu. Nikaenda next, nikaonyesha mtoto wangu amelala. Hata alikufa akaandikwa jina kitambo. Kwa mgonjwa, nimeongea na yeye like 3 days ago. Mwalimu alinipigia, alikuwa anataka graph book. Nikatuma pesa, mtoto akaniambia ako sawa. Kuna mtu ameniambia mtoto ni mgonjwa. Sasa sijui. Ndio shule wanachapwa vibaya, wanapigwa vibaya. Akalia akifungua second term, nikamwambia mtoto vumilia, next year nitakutoa. Akaniambia mami, hiyo shule hapana. Nikamwambia ni nini? Akasema ukiuliza nitauawa. Sasa hakuniambia. Lakini alikuwa analia sana. Hataki kuenda hiyo shule. Nataka kujua nini iliua mtoto wangu na hakukuwa mgonjwa.
Here of what has happened, we have lost one of our students, Hansen Michael, who collapsed and was pronounced dead while being treated. Addressed the issues, and now the situation is calm. We have talked to the parents, we have talked to the student, and we are sure that they are ready to continue with life, because when one dies, it's not the plan of the us, but it's God's plan, and it has happened. We want just to wish each one of us that we take heart and move on as normal.